Poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Kwanza hongera, mmefanikiwa timu kwenda kwenye hatua 16 bora, lakini pia wewe ndio mfungaji pekee wa goli letu.
Na asante, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumaliza mchezo salama, kwa hiyo tunamshukuru kwa kuvuka hatua nyingine.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu lazima tupate matokeo au tusare. Na yote ni basi tuvuke. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sare na tumeenda hatua nyingine.
Mara kadhaa umekuwa ukijaribu kupiga mbali zikawa zinakataa, lakini ulipojaribu kwenye kipindi cha pili mambo yakaenda sawia. Uliiona nafasi yako pengine kwenye kujaribu kupiga kupiga ili kupata nafasi
Mimi nimefuata maelekezo ya mwalimu ambayo alikuwa ananifundisha mazoezini, ananiambia kwamba bwana, kaa position hii, kaa position hii ili tupate kuisaidia timu ili kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo nimefuata maelekezo yake, nashukuru Mungu tu nimefunga na kuipeleka timu yangu katika hatua nyingine.
Goli hili lina maana gani?
La maana kubwa ni historia katika nchi pamoja na kwangu. Kwa hiyo ina maana kubwa ipo.
Sawa, tuna mchezo unaofuata unacheza dhidi ya Morocco. Pengine ni mchezo wa aina gani? Ushawahi kucheza na Morocco pia. Sasa tunakutana katika hatua ya 16 bora, wako nyumbani kwao, uwanja mkubwa unachukua mashabiki wengi, tutakuwa wengi kuliko sisi.
Tunacheza na wenyeji. Mchezo utakuwa mgumu. Watakuwa na mashabiki wengi, wana wachezaji wazuri ambao wana experience kubwa, wanacheza ligi kubwa. Kwa hiyo sisi tutarudi katika uwanja wa mazoezi kufuata maelekezo ya mwalimu vile anavyotaka tucheze, na mimi tuonyesha mchezo mzuri, tuonyesha mchezo mzuri na tuangalie ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia, tutashukuru kama kawaida.
Mashuti yatakuwepo. Na mimi nimekufuatilia Feisal. Mechi ukianza kama upigi mashuti basi unaweza ukamaliza usipige shuti mechi nzima. Lakini ukishaanza kwa kupiga piga basi lazima utapiga mashuti mengi zaidi. Yanakuwa ni maelekezo ya mwalimu kwamba ukapige vile na unafuata hicho, ama kama mwalimu akikwambia hii mechi hatutaki kupiga mashuti na uendi kupiga.
Sisi kwa tunafanya video, wanaita video ambayo tunaangalia timu pinzani ya weakness zao, na kwa hiyo mwalimu aliniambia kwamba kaa position hii, alafu shika position hii, aidha toa pasi, aidha jaribu golini. Kwa hiyo nimefuata maelekezo yake na ndio maana kilichotokea.
Shukuru sana.
Asante.